Lazima maendeleo tuyalinde dhidi ya vikwazo vya maendeleo. Vikwazo vya maendeleo ni vingi, na kwa sasa hivi kimojawapo ni huu ugonjwa unaoisumbua dunia unaoitwa Uviko 19 au COVID-19 au Corona 19. Sio ugonjwa mgeni kwenye masikio yenu, mnaujua tangu ulipolipuka mwaka 2019 huko China katika jimbo la Wuhan. Dunia imeendelea kuhangaika nao, ukishuka na kupanda. Hata sisi Tanzania ni sehemu mojawapo ambao tulikumbwa 2020 mwezi wa 3, hapo katikati alijitokeza mgonjwa wa kwanza akabainiwa Tanzania. Tukaendelea na wimbi la kwanza likaenda mpaka kwenye miezi ya Juni likashuka hivi, lakini wagonjwa hawakuisha, walikuwepo, tunasema lilishuka. Baadaye ikaja Septemba likapanda, tukaenda nalo mpaka mwishoni mwa mwaka, likateremka mwanzoni mwa mwaka, na sasa hivi tena tunaona linaanza kupanda. Mmemsikia Mheshimiwa Rais amesema, mmenisikia mimi mara kadhaa nimesema, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya amesema, wataalamu wa afya wamesema, wakuu wa mikoa wamesema, wakuu wa wilaya wamesema, na tutaendelea kusema. Hatutanii wala hatudanganyi wala hatutaki shughuli za kiuchumi ziathirike. Tunachotaka watu waelimike, wachukue tahadhari, waendelee kuchapa kazi, kazi iendelee, lakini wawe na afya njema. Inawezekana. Tukiamua kwa pamoja, inawezekana. Inawezekanaje? Mbinu za kujikinga sio ngeni, mmekuwa mnasikia, lakini cha kushangaza leo watu wote hapa karibu 80% hawana barakoa. Niseme tu karibu wote wamekaa wamesongamana, lakini mara kadhaa tunasema msisongamane. Mtu anasema mbona mimi ndo maisha yangu haya ya kila siku, lakini mimi nasikia tu, lakini niko mzima. Unaposema uko mzima wewe, yawezekana wewe ndio umewasababishia wenzako wawe wagonjwa. Hapa Dodoma hesabu yangu inaniambia tarehe 8 tulikuwa na wagonjwa 26 wamelazwa 26, na katika hao 22 wako kwenye mitungi ya oksijeni. Sasa kama sio ndugu yako, sio shangazi yako, wewe una nafasi gani kumsababishia yule, na una nafasi gani kumlinda mwingine? Na wewe unachukua tahadhari gani kujilinda ili kesho usiwe wewe? Maana wimbi la kwanza ulipona, la pili ulipona, la tatu huwezi jua. Maana hata huyu mdudu naye anabadilika nguvu, kibiolojia anabadilika. Kwa hiyo isiwe garantii kwamba mambo yanaweza akaendelea hivyo hivyo tu, kwa sababu yule anayeumwa alimkosea Mungu sana, wewe unapendwa sana na Mungu, sio? Si tunashauri, bado hatulazimishi, hatutaki shughuli za kiuchumi ziharibike, tunataka ziendelee, tujenge taifa letu, lakini basi muelewe, ukifuata mkumbo wa wasioelewa, atakayeondoka na kutangulia mbele ya haki ni wewe. Alisema leo mkuu wa mkoa, serikali itasimama milele, ipo, makanisa yatakuwepo milele, misikiti itakuwepo, utaondoka wewe. Sasa kwa nini uondoke kizembe? Wengine wanasema mbona wengine wanavaa barakoa wanakufa? He, mbona wengine wanakunywa dawa za malaria na wanakufa na dawa zipo? Ni Mungu anavyoamua, lakini wewe jikinge. Kama hutaki kujikinga, mbona utokagi nje ukalala nje bila neti? Unajikinga na unaumwa na unatibiwa unapona. Bahati mbaya ugonjwa huu bado hauna dawa. Chanjo ndio zinatengenezwa na mlishasikia.